Vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Nataka kuongelea ile story ya jana. President Ruto alisema ya kwamba economy ya Kenya eti alipata kama ni mbaya, lakini saa hii economy tangu achukue serikali economy imekuwa sawa na imekuwa vizuri na Kenya inaendelea kwa sababu economy ni mzuri. I think President Ruto, sijui kama anaongelea economy ya Kenya mzima ama economy ambayo ni mzuri ni ya Central na Rift Valley, kwa sababu sisi Wakenya wengine hatuoni economy ambayo ni mzuri. So sisi hatukatai ile kitu alisema, lakini angetuthibitishia ya kwamba economy ya Kenya ni mzuri Nakuru, ni mzuri Laikipia, ni mzuri Central Kiambu, ama ni mzuri Rift Valley huko kwao, kwa sababu Kenya mzima tuna feel ya kwamba economy si mzuri, Wakenya wanaumia. So sijui Ruto alikuwa anaongelea economy ya nchi gani ambayo ni mzuri. Kama ni ile Kenya tunaishi, then sidhani kama economy ni mzuri. So sijui kama Ruto alikuwa anaongelea Kenya gani jana, na juu saa zingine anasahau sahau, saa zingine alisahau Kenya anaongelelea. So angekuja clear tuambie ya kwamba Kenya ambayo Ruto anasema ni economy ni mzuri ni Kenya ya Rift Valley, ni Kenya ya Central ama ni Kenya imebeba Kenya yote, kwa sababu sisi wana Kenya wengine tuna feel ya kwamba Ruto amefail. In fact, kama ingekuwa ni nchi ingine kama Germany, US, Britain, Ruto ange step down kwa sababu hii nchi imemshinda ku lead na hii nchi imemshinda kusukuma kwenda mbele. Lakini juu alisema ya kwamba hii nchi ni ya maombi, tena akakuja akasema ya kwamba eti alisema ya kwamba visa, tuliona jana Ruto tena amepromise mambo ya visa, eti sasa hivi ukitaka kwenda ng'ambo, wewe unakata tu shortcut, unaenda unachukua visa, wewe unaenda nje. Last time Ruto alitupromise ya kwamba watu waende Nyayo Stadium, atapeana scholarship ya kusoma nje. Hatujui kama scholarship hii ilipatikana Central ama ilipatikana Rift Valley, juu Wakenya wengine wapata hiyo scholarship ambayo alipromise. Tena arudi jana atupromise ya kwamba ukitaka kwenda US, ukitaka kwenda Jumaa, jamani, Ruto ametuwekea visa ya bure. Mimi nashinda huu Ruto kweli. Hata kama ulidanganya watu, unataka tu kushinda tu kila siku ukiamuka asubuhi ni uongo. Kila siku ukiamuka, unajua wale wamezoea uongo yako na wale unaweza danganya Kenya hii ni watu kutoka Rift Valley na Central. Wakenya wengine huwezi danganya watu wa Mombasa, huwezi danganya Wakamba, huwezi danganya Wajaluo, huwezi danganya Waluhya ama Kisii. Wewe chukuanga hizi vitu zako ukitaka kudanganya, enda hapa chukua Thika Road. Uende udanganye watu. Ukitoka hapo chukua barabara Eldoret. Enda udanganye watu. So sasa hivi unatuambia visa ni free. Sijui Facebook utafanya nini? My friend, Wakenya wataki kuenda, wataki visa ya free. Wakenya wanataka unga ikuwe free, wanataka fuel rudi chini, wanataka chakula, bei ya chakula, wanataka watoto wao waende shule. Mambo ya visa watatafutia watoto wao kwenda kusoma nje. Hiyo mambo ya kutukujia eti wanatu promise visa ya free, sijui scholarship ya free. Wakenya wataki hizo vitu free, Mr. President. Watu wanataka warudishie bei ya vitu chini, warudishie bei ya chakula chini, wawekea environment ikuwe vizuri ya kufanya kazi, then mambo mengine watatatua. Hii mambo ya kutukujia eti ukikuja mahali microphone iko na kamera unadanganya hii, una promise hii. Tumechoka kupromisiwa Mr. President. Deliver yenye ule promise ya kwanza ndio ukuje kwa ingine. Saa hii Wakenya hawana time ya kwenda ng'ambo. Juu wako na njaa, hata nguvu ya kupanda ndege hawana. So hiyo mambo unatupromise, oh, sijui visa bure, sijui nini bure, sijui economy umeweka mzuri. Hatujui economy ambayo umeweka vizuri ni economy ya nchi gani. So Mr. President William Ruto, wacha kuchocha Wakenya na uongo. Wacha kuweka Wakenya na fitina na udaku na nini za uongo na za mnuasi. Wakenya ulisemanga wakati mwingine ya kwamba Wakenya wajinga ni wachache. Kwani wewe hao Wakenya umepata wajinga wamekuwa lini hapa Kenya? Yenye ukiamuka asubuhi unadanganya. My friend Mr. William Ruto, we are tired and sick juu yenyu na hii government yenyu. Na mimi naomba hata Wakenya ambao wanaenda kwa hizo Madaraka Day kwenda kudanganya mambo ya visa, mambo ya sijui scholarship. Wewe unatoka tu kwako, Wakenya pia mmekuwa confused. Unatoka kwako na baridi, unaenda kukaa udanganywe. Tunaenda kusikiza speech ya nini? Simwache asikize speech yake na Gachagua wasikie hizo ma speech zao na waende nyumbani. Wewe pia unatoka unaenda kukaa hapo 3 hours, 4 hours, tudanganywe uende visa. Wakenya wako na nguvu ya kwenda ng'ambo. Wakenya wako na nini ya kutaka hata kwenda ng'ambo. Hata wana nguvu ya kwenda kupanda ndege ndio ukuje kutupromise upuzi kama hizo. Mr. President, wacha kwa mambo ya kwenda ng'ambo hatutaki. Rudishia watu vitu chini, rudishia watu maisha kuwe chini, vijana wapate kazi, wale mamaliza shule. Mambo ya fee ya university, mambo ya school fee, hizo ndio vitu tunataka kusikia. Hatutaki kusikia mambo ya Facebook, hatutaki kusikia mambo ya scholarship, hatutaki kusikia mambo ya kwenda nje.
So president, wajinga waliisha Kenya zamani na tutakupruvia ya kwamba wajinga waliisha Kenya. Mambo ingine, hii story yote ambayo inafanyika Kenya, wale wamemess na hii Kenya ni watu wa Mount Kenya. Nyinyi ndio mmemess na hii nchi. Kwa sababu hii nyinyi ndio mlidanganywa mkaamka asubuhi na mnadanganywa na story ya ujinga na fitina ya Raila eti oh, huyu ni mgoroki, huyu ni mganga maro nini nini. Nyinyi ndio mmemess na hii nchi. Nyinyi ndio mlimess na hii nchi 50 years ago, sijui 59 years ago. Mlikuwa mmemess na hii nchi. Juzi nimeona mwingine akilosoma list ya kwamba oh, sijui sasa hii watu wanafukuzwa kazi, wanaandika sijui chiri chiri, sijui ukienda kwa Kenya Power ni tribe moja, ukienda port ya Mombasa port ni tribe moja, ukienda Kenya Pipeline sijui tribe moja. Wakina nani walianza hiyo story ya tribe moja kuchukua uongozi? Since independence hii kitu ilianza na Kenyatta, ikakuja ikaingia kwa Moi, ikarudi kwa Kibaki, ikakuja Uhuru na Ruto. Wakati walichukua presidency walisema wanagawa serikali ya watu wawili, wanabagawa na Kalenjin na Kikuyu. Sasa nyinyi mnatolewa uongozi, mnakuja kulilia watu eti oh, Ruto anatoa two tribes. Nyinyi ndio mlifundisha Ruto hizo vitu. Juu sisi Wajaluo wale mlikuwa mnaandika watu ambao kazi yao ni kupigana na Odinga family, kupigana na Odinga family kuanzia enzi Oyugi. Kenyatta alikuwa anatumia Tom Mboya, Moi alikuwa anatumia Oyugi na kina huko. Haya, kina nini Uhuru akakuja kutumia Tuju na wengine. Sasa Ruto anatumia kina Kidero na Umbado. Unaona, amchukui Wajaluo wale wako na target yao ni kufanyia Wakenya kazi, ni kukua wa fitina, udaku juu ya Raila, udaku juu ya Wajaluo, udaku na nini nini. My friend, sasa hii mfai kulia. Mimi naambia Kenya hii imemess kwa sababu ya Mount Kenya. The day mta realize ya kwamba watu wa Mount Kenya ndio walimess na hii nchi, ndio mtajua ya kwamba kura ipigwi kwa sababu ya ukabila. Hii nchi ni nchi yetu sisi wote. Wewe unakuja kudanganywa eti oh, Raila ni Mugoroki, Raila ni nini nini. Sasa hii mnatukujia Raila Odinga aende maandamano. Aende maandamano ya kwenda wapi? Aende maandamano ya wapi? Sisi hatuwezi pinga Ruto kwa sababu ilikuwa ni God send, Mungu ndiye alimtuma. Saa zingine hii maisha ameweka nao wa Kenya, zingine Mungu anamtumia Wakenya wateseke ndio warudi kwa Mungu. Kwa sababu hata kitambo watu walikuwa wanateseka ndio wajue Mungu. Sasa Ruto amekuja, Mungu amemtumia tuhangaike ndio wale wajaokoka warudi kwa Mungu. So sisi hatuwezi, ni nami naambia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, kaeni home, mambo ya maandamano hakuna na hakuna na itakuwa, kwa sababu nyinyi ndio mlimess na nchi. Mwezi kuambia Raila Odinga eti toka nje, sijui sasa Ruto anatandika tu wa kabila yako, kwa sababu hakuna. Nyinyi ndio mlianza hii kitu, mbebe hiyo mzigo yenu. Ruto ni mzigo yenu, bebeni mzigo yenu. Mkitaka kukuja kwa maandamano, anzeni Laikipia, endeni Murang'a, endeni Nakuru, muanze Kiambu, love to join Wakenya wengine. Baba, ni wakati yako ya kunona. Supporters wa Raila Odinga, sisi tumezoea kukonda na tumezoea kukaa, kwa sababu sisi bora tu Raila Odinga hujamess na yeye, kwa sababu sisi biashara yetu kubwa ni Raila Odinga. Raila ndio biashara yetu na Raila Odinga ndio prophet yetu. Ukimess na Raila umemess na biashara yetu. Ukimess na Raila umemess na biashara yetu. Inamaanisha wewe pia lazima tumess na biashara yako. Raila akikuwa ametulia, sisi tunatulia. Raila akikasirika tunakasirika. So vile sasa amefurahi, sisi tumefurahi. Hiyo lazima mjue. So sisi msituambie story ya Ruto, oh, Ruto amefanya, Ruto ameenda. Nyinyi mliweka president ya mkuahidi. Akiahidi hii sasa, next time Ruto najua ile jamhuri inakuja, Ruto atatupromise wanawake wazungu. Atasema sasa naleta wanawake wa Kenya wazungu muoe bure.